Ya kuwa wale wajenzi wa mnara wa Babeli walikuwa na umoja, umoja usiofaa kabisa. Shinikizo kubwa lilichipuka kutoka kwenye uasi dhidi ya Mungu Mwenyezi, mawazo mabaya. Wakazi wa tambarare Shinari waliusimamisha ufalme wao kwa kusudi la kujitukuza nafsi zao. Mungu si Athumani, kawadhibiti kwa njia yake mwenyewe. Mungu akawachanganya, akabadilisha lugha, wote wakakosa mwelekeo. Tafakari, wangefanikiwa, nguvu yao kubwa ingeongoza kwenye ukengeufu, tusingepata haki, pangezinduliwa dini mpya. Mungu si Athumani, kawadhibiti kwa njia yake mwenyewe. Mungu akawachanganya, akabadilisha lugha, wote wakakosa mwelekeo. Tafakari, wangefanikiwa, nguvu yao kubwa ingeongoza kwenye ukengeufu, tusingepata haki, pangezinduliwa dini mpya. Mkanganyiko wa mawazo ya kidini na nadharia potofu yameongezeka, sayari imeporomoka, kimaadili tumeshapotea. Washauri hawana kazi tena, kwa maana wameshindwa kutambua mawazo ya Mungu, hawana maarifa, wao wanatafakari ubatili, huku kazi ya Mungu imesimama. Tutaponaje tusipotubu dhambi zetu? Mungu si Athumani, kawadhibiti kwa njia yake mwenyewe. Mungu akawachanganya, akabadilisha lugha, wote wakakosa mwelekeo. Tafakari, wangefanikiwa, nguvu yao kubwa ingeongoza kwenye ukengeufu, tusingepata haki, pangezinduliwa dini mpya. Mungu si Athumani, kawadhibiti kwa njia yake mwenyewe. Mungu akawachanganya, akabadilisha lugha, wote wakakosa mwelekeo. Tafakari, wangefanikiwa, nguvu yao kubwa ingeongoza kwenye ukengeufu, tusingepata haki,